Nataka nikwambie kwamba unapomchagua Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefanya jambo zuri kuliko kitu chochote duniani. Maisha na safari ya watu wengi duniani leo wanapitia changamoto, leo hawafanikiwi, leo wanapitia majanga makubwa, leo hawapigi hatua na hawawi kitu cha thamani wanachokihitaji, ni kwa sababu hawajajua sosi ya taa, nuru na ngao kwenye maisha yao. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Unapokuwa na Yesu una taa, unapokuwa na Yesu una nuru, unapokuwa na Yesu una majawabu ya mambo yote. Kuna mambo leo yanatokea kwenye maisha yako, lakini yasingetokea kama ungekuwa na nuru. Hata kama yangetokea, ina maana yangeanguka mbele yako. Kumbuka, mtu yeyote anayelenga kukuumiza hana mandate ya kufanya chochote pale ambapo unakuwa na nuru ndani yako. Watu wanaotesa maisha yako hawana mandate ya kutesa maisha yako. Watu wanaoharibu future ya maisha yako hawana mandate ya kufanya hivyo, lakini kwa sababu umewapa tiketi mwenyewe, ndio maana unakuta bado wanaendelea kutesa maisha yako. Lakini nataka leo nikwambie kwamba unaweza kubadilisha future ya maisha yako. Unaweza kupata yale matokeo ambayo yalikuwa ni ngumu kuyapata. Anza kubadilisha fikra, anza kunena maneno, anza kutamka chochote ili kiwe. Watu ambao wameharibu maisha yako, kuna mambo wametamka, kuna matendo wamefanya, kuna vitu na ishara wamefanya. Wewe kila siku unatamka maneno gani? Unafanya ishara gani? Na unaamua kupata nini leo? Na unaamua kubadilisha nini? Chochote kinachotesa maisha yako hakina mandate ya kutesa kama wewe hujaamua kuteseka mwenyewe. Leo badilika rafiki yangu. Leo jiamini, amini kwamba Yesu anaweza kukuokoa, na anza kumwamini, anza kutembea naye, anza kumtumikia, na hakika ataokoa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Jesus loves you so much. Our Holy Spirit loves you. Our Holy Father loves you so much. I love you. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi waliosoma vitabu vyetu leo wana matokeo makubwa. Wewe unasubiri nini? Unaweza kuwa chochote na kuwa nyota inayong'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.